Kuna wengi wanajiuliza inakuwaje sisi watu wa mlima tunauza dawa ya mende, tunauza njugu kwa street na unapata kwa miezi 5 tunapata tumenunua rentals, tumekuwa landlord, tumenunua Probox, tumeingia sasa kuuza mahali mali, tumeingia pale tumeanza kuuza sasa vitu. Wengi wanajiulizanga na wacha niwachanue vile mambo ilikuanga. Unaona enzi ya Uhuru, kuna grant ambayo tulikuwa na Kenya inapewanga na wazungu. Kuna grant ambayo Kenya inapewanga na wazungu ya 5 billion. Sasa hiyo 5 billion Uhuru alikuwa anachukua anaweka kwa Equity Bank. Akiweka kwa Equity Bank, so ili muamini ana sasa sisi Wakikuyu tunajuanga hiyo stuff. Sisi watu wa mlima tunajuanga. Akishaweka pale tunajiunga anakuja anatuambia chini ya maji, anatumia local station kwamba tujiregister kwa ma cooperatives. Tukishajiregister kwa ma cooperatives ile 5 billion sasa sisi tukienda kwa Equity Bank tunapewa loan kama grant. Kumbuka Wakenya wengine hawatapata. Wewe ukienda Equity huwezi pewa loan. Ukienda Equity huwezi pewa loan kama wewe hauko kwa microfinance. Unaweka kwa cooperative alafu tukua naenda. Sasa hivyo ndio unaonanga sisi Wakikuyu tunauza dawa ya mende kwa street kwa miezi 3 4, tunanunua Probox, tunanunua ploti, tumeanza kujenga kwa ile grant. Sasa ni ukora tunafanyanga. Hii enzi ya Ruto, Ruto amesema no. Kama ni 5 billion iweke kwa vijana wote Kenya mzima, wapewe kitu inaitwa Nyota Fund. Vijana wapewe prior learning, on the job experience. Sasa unaona saizi sisi Wakikuyu tunakasirika na mambo na Nyota Fund. Kwa nini? Hiyo Nyota Fund ilikuwanga enzi ya Uhuru, ilikuwa inaitwa Kiopa. Sasa hii Kiopa siku hiyo walikuwa wanaweka 5 billion kwa nini? Kwa Equity Bank. Tunaenda pale tunachukua, tunafanya nao biashara na hatulipi. Tunaelewana? Lakini Ruto tangu akuje akasema Nyota Fund ni ya kila mtu. Nyota Fund si ya region moja. That's why sisi Wakikuyu tumekasirika. Tumekasirika. Hii pesa ilikuwanga tunakulanga sisi peke yetu. Saa hizi Wakenya wote wanakula. Mluya anapata bonus ya miwa, eh? Mjaluo sahii sasa si lazima alete samaki mpaka Thika. Imagine Luo Nation walikuwa wanachukua samaki ati inaletwa mpaka Thika ati kuja kwa process pale. Lakini tangu Ruto akuje sahii wameunda factory pale Kisumu. Samaki ya Luos wanafanyia pale, wanapata faida. Si ati walete mpaka Thika. Unaniget? Mambo na kahawa na chai yote nini, sahii Ruto amelainisha. Tunakubaliana? That is why sisi watu wa mlima tunakasirikia Ruto. Why? Because pesa ambayo tulikuwa tunakulanga saizi hatupewi, saizi inapewa Wakenya wote Kenya mzima. Tunaelewana? Kumbuka mimi ni Wanyeri.